حفظه الله, hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abdullah bin Abbas hibrul umma radiyallahu anhuma qala, Abdullah bin Abbas yeye akasema kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabbu inda Allah min hadhihi al-ayyam, kwamba ma min ayami al-amalu salihu fiha, hapana katika masiku yoyote amali njema fiha itakayofanywa katika masiku hayo, ahabu ila Allah, ikawa amali njema hiyo inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ayami, kuliko amali itakayofanywa katika masiku 10 haya, kuliko hata katika masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani katika kumi lake la mwisho, ukitoa usiku wa Lailatul Qadr, ukitoa usiku wa Lailatul Qadr, ni amali njema ni ile itakayofanywa katika masiku haya. Qalu wala jihada fi sabilillahi ya Rasulullah, wakasema masahaba, hata jihadi kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani hata amali ya kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itazidiwa kwa thamani na amali njema itakayofanywa katika masiku haya. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala jihada, wala jihadi pia itapitwa na amali njema katika amali njema itakayofanywa au zitakazofanywa katika masiku haya, illa rajulan. Kisha akavua aliposema illa rajulan, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, aliyetoka katika jihadi yake hiyo yeye mwenyewe, wa malihi, na akatoka na mali yake, falam yarji, akawa hajarejea kutoka katika vita hivi vya jihadi alivyokuwa amekwenda, ambayo katoka yeye na mali yake kaichukua. Falam yarji min shay'in, akawa hajarejea na kutokana na chochote. Falam yarji, akawa hajarejea, falam yarji, ikawa hajarejea kutoka huko bishaiin, na chochote kile. Yeye nafsi yake hajarudi nayo, kafa. Mali yake hajarudi nayo, imechukuliwa na makufari. Ama jihadi hii ndio itakuwa bora zaidi kuliko amali njema itakayofanywa katika masiku haya. Ndugu zangu katika imani kutokana na shahidi hizi fupi tena za ufupi tulizokuwa tumezitoa za kuonesha ubora wa masiku haya, ina maana haya ni masiku ambayo kwamba yalikuwa bora, ni masiku ambayo kwamba yalikuwa yanasukumana katika utiifu, utiifu uko mwingi katika masiku haya, na yanasukumana katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mambo ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya yako mengi mno. Kwa hivyo, kwa kuwa sisi idha arafna dhalik, tutakapokuwa tayari tumeshakuwa haya, kama haya masiku ambayo kwamba sisi tupo milangoni kwake, tunataka tuyaingie masiku haya kwa ni masiku ambayo kwamba ilikuwa bora, basi ni juu yetu sisi kuweza kujituma mwisho wa uwezo wetu katika kujituma, ili tupate kufanya amali zilizokuwa njema.